Rais huyu ni mtu mwenye uwezo mzuri sana wa kutabiri mambo. Rais huyu ni mzuri sana wa kujua kero za wananchi wake. Rais huyu amejipambanua sana kupenda kuwatumikia wanyonge. Na rais huyu kwenye serikali aliyoiunda amewasisitiza wale wote aliowachagua kufanya kazi nao kwamba jukumu lao ni kuwatumikia Watanzania bila ya kuwabagua, iwe ni kwa vyama vyao, makabila yao, uwezo wao, ili mradi ni Watanzania, lazima watumikiwe. Ndio kwa sababu mimi nasema wote mliokuja hapa, uwe CCM, uwe Chadema, uwe NCCR, wote nyie piga kura kwa Dr. John Pombe Magufuli. Magufuli oye! Magufuli safi! Huyu ndio kiongozi anayeweza kuongoza tena miaka 5 mingine kwa weledi mkubwa na kwa mafanikio makubwa. Maendeleo ambayo tumeyafikia nchi hii katika kipindi cha miaka 5 haijawahi kutokea. Na mimi naamini na nyie wote mnatamani nchi hii ipate maendeleo makubwa, tufanane na hao walioanza zamani kupata maendeleo. Tunatamani nchi hii iendelee kutoa kero zinazotugusa kwenye maeneo yetu, na mwenye uwezo wa kufanya hayo sio mwingine, ni Dr. John Pombe Magufuli.
Singida Kaskazini oye! Dr. John Pombe Magufuli oye! Igondo oye! Madiwani safi! Bwana Frenki na mke wake na mdogo wake safi! Sasa kabla sijasema chochote, akanimalizane na haya kwanza. Nimkaribishe Bwana Frank Daniel Petro pamoja na mdogo wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, uliyekuwa mwenyekiti wa Chadema ambaye ni mstaafu leo, ambaye unaacha kabisa mambo hayo, nikukaribishe Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndio chama chenye misingi imara katika taifa hili. Kwa hiyo sisi tunakukaribisha wewe mama pamoja na mdogo wako kuungana nasi, na ndio msingi ambao tunahitaji. Lazima watu wajue walipotoka, walipo na waone wanakoelekea, wapate kumchagua wanayemtaka ili awaletee maendeleo. CCM oye! Watatuweza kweli? Hata wakiungana na matusi kututukana, CCM baba lao, Magufuli baba lao, oye!
Magufuli oye! Majaliwa oye! Ramadhani Ighondo oye! Madiwani oye! Sasa ninaomba tuimbe wimbo kidogo tu. Majaliwa alisema, Magufuli alisema, Ighondo alisema. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa heshima na taazima, hii ni nafasi adhimu sana kukutana na serikali ya Tanzania ambayo imeaminiwa na wananchi wa Tanzania. Nimerudi nyumbani. Kwa hiyo nisiulizwe na yoyote, nimerudi, lakini na mambo mawili tu ya kusema. Ninafahamu huko nyuma kuna wanaonifahamu vizuri, kwa hiyo wajipange na kuhakikishia Waziri Mkuu, ninafahamu vijiji vya jimbo hili viko 84, viko vitongoji 435, viko kata 21. Nimefanya field mwenyewe. Kwa hiyo nikuhakikishie tunashinda kwa asilimia 98. CCM oye! Kwa hiyo walifikiri mzaha tu. Mimi sijarudi kwa bahati mbaya.
Zangu, mama zangu, kaka zangu, wazee wangu, ndugu zanguni, tafadhalini, huko hakuna kitu, sihitaji mimi kutukana, huko hakuna.